Kasu, ile pesa unayotaka kwenda kulipia gesti nipatie mimi hapa nifanyie mambo yangu mengine, halafu jambo letu mimi na wewe nakupea hapa hapa.
Huku ndio kwetu, kwetu hakuna mambo mazuri. Huku ndio kwetu, utapotea ukiwa kiburi. Huku ndio kwetu, utafanywa kitu kibaya. Chetu watu wana roho mbaya. Kwetu, roho mbaya kwetu, uchawi kwetu, wizi kwetu, uongo kwetu, mapenzi ya kushea kwetu, kila usilolipenda utalikuta kwetu. Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula wa ma kwetu hakupoi, kwetu msela hapa boy, usije kizembe kwetu kizubaa utoboi. Kwetu, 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 uje wewe akili utazikuta. Kwetu, kwetu, ukija kufuatilia mambo ya watu utajuta.
Pole sana mpenzi wangu. Vipi lakini hujaumia kokote?
Hapana, sijaumia ila na maumivu kidogo. Lakini niseme tu, mtu ambaye ameweza kunifanyia hili swala sidhani, sababu popote nitakapomkuta ama zake ama zangu, siwezi kumwacha hivi hivi, siwezi kumwacha hivi hivi.
Samani babangu, kwani huyo kijana alokufanyia uhalifu ukimwona unaweza kumjua?
Sikuweza kumkalili vizuri, lakini kitu pekee ambacho nimeweza kukiona kutoka kwake na kinaweza kinifanya nikamkumbuka ni nywele zake, sababu alikuwa na rasta hivi, kofia amevaa. Vipi mama, unamfahamu?
Wala hatumjui babangu, ila tunamsikia sikia na tabia zake mbaya, lakini natamani akamatwe huyo mkaka achomwe hata moto. Kuwa makini sana babangu na mtaa huu kuna vibaka wengi sana.
Nimekuelewa mama, lakini pia mama usijali, nishachukua hatua za awali. Hili swala nishaliripoti polisi na imani vitu vyangu vyote nitavipata vikiwa salama, sababu jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kusaidia wananchi wake. Tuachane na hili. Mimi nafikiri tuelekee sasa kwenye jambo ambalo limeweza kunileta hapa siku ya leo.
Sawa babe, mimi naamini wewe ni mpambanaji na ni mtu ambaye ukiamua kukazia lako linatimia. Kwa hiyo mimi naamini utaipata tu simu yako. Baby, huyu hapa ni mamangu mdogo. Na hapa nyumbani tunakaa watoto watatu. Niko mimi, yuko kakaangu, alafu kuna mdogo wetu mwingine wa kike. Kwa hiyo mama yetu mdogo ndo ambaye anatulea hapa tangu mama yetu afariki. Mama, huyu ndo yule mpenzi wangu nilokuambia, anaitwa Mr. Mponda. Ndio yule mwanaume ambaye alisema anataka kuja nyumbani kujitambulisha ili aweze kunioa.
Karibu babangu.
Asante sana.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula wa ma kwetu hakupoi, kwetu msela hapa boy, usije kizembe kwetu kizubaa utoboi. Kwetu, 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 uje wewe akili utazikuta. Kwetu, kwetu, ukija kufuatilia mambo ya watu utajuta.
Sikiliza Kasu, ile pesa unayotaka kwenda kulipia gesti Nipatie mimi hapa, nifanyie mambo yangu mengine. Halafu jambo letu mimi na wewe nakupea hapa hapa.
Wewe ulifikiri hatutaonana eh? Ulijua nitakusahau, si ndio? Sikiliza mzee, sihitaji maelezo mengi kutoka kwako. Naomba simu yangu. Na tena imekuwa vizuri sana sababu umenirahisishia kazi. Hata polisi hawezi kusumbuka tena. Shwari.
Baby. Yaani huyo ndo kakaangu yule nilokuambia, yaani ndo tabia zake zile, mwizi mwizi, ila tu inabidi tu umzoee. Kwa hiyo
Sikiliza nikwambie, sihitaji utoe maelezo mengi, sababu kwa hiki ambacho kimejitokeza tu hapa kinadhihirisha kwamba nyinyi familia yenu ni ya namna gani. Na mimi niseme tu nashukuru, sababu nimepata kufahamu kwamba nilikuwa naingia kwenye shimo la moto. Mfano wewe mdangaji, nilikuwa na uwezo wa kudili na wewe na ukarudi ukakaa sawa kabisa. Lakini sasa naona kumbe mzigo sio wewe tu peke yako, na mzigo mwingine wa kibaka. Wewe mdangaji, kaka yako ni kibaka. Sijui tabia ya mama, sitaji kuifahamu vizuri sababu nitamkosea heshima, lakini hii inatosha tu kuonyesha kwamba nyinyi ni watu aina gani. Hivyo basi siwezi kudili na nyinyi, na swala langu la kuja kujitambulisha ili niweze kutoa posa, ikiwezekana nikuoe, nimehairisha. Siwezi tena kuendelea nalo. Hivyo basi niwaache mbaki salama, acheni nikafanya maisha yangu. Sio tena.
Baba, njoo kwanza baba.
Baby, lakini baby,
Oh, don't touch me.
Mama, unaona sasa. We Kevi, wewe! Kevi! Nakwambiaje? Yaani huu mwaka nisipoolewa utaniua wewe mbwa wewe. Maana naona kuna kitu nakitafuta nyoko wewe.
Njoo kwanza mwanangu.
Ah, niache bwana mama.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda.
Oya sister. Oya sister.
We nini mbona na kelele?
Oya mshamba wako upo na chawote anafanya mapenzi kwenye mjumba.
Unasemaje?
Ndio hivyo, mimi nichambe sana ngonjera, tuondoke.
Una uhakika?
We nini tuondoke, uniamini?
Subiri. Huyu naona anijui, ananitania huyu. Naomba tuende.
Moja, unajua mimi sikuelewi. Tunafanyaje kwenye jumba bovu kama hili? Alafu mimi harakati zangu zote sijawahi kupita na mwanamke kwenye jumba bovu kama hili hapa hivi.
Sikiliza Kaso, mwanajeshi anayejiamini huwa hachagui uwanja wa vita. Kwa hiyo shika bunduki umshambulie adui. Kazi kwako baba, mshambulie adui mpaka nione ameshambuliwa.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula wa ma kwetu hakupoi msela.
Samahani mama, naomba upokee hiki kidogo nilichokipata leo. Leo mazingira yangu hayakuwa mazuri kabisa, ila wakati mwingine nitajiongeza zaidi. Samahani, unaweza ukaniitia Maureen kidogo niongee naye?
Hivi vipesa vyako navyo vitoaga vya kuunga na gundi, hivi sisi kama familia tunaweza tukakubalia muoe Moni kweli? Hivi una akili kweli we kijana wewe una akili kweli we?
Nisamehe mama yangu, ninachoweza kusema ninampenda sana Maureen, na swala la pesa si kitu kwangu kwenye mapenzi ya kweli. Hata Mungu alianza kuumba mapenzi akatufanya tupendane alafu baadaye ndio utafutaji wa pesa unafuata. Kwa hiyo nitazipata siku moja mama yangu. Ninachoomba muendelee tu kuniamini na kunivumilia, nitawashangaza siku moja.
Sawa, asante sana kwa mashauri yako mazuri. Nisubiri hapo hapo ili nikuitie Moni. Sawa baba? Naomba unyanyuke na uondoke.
Lakini mama, si umeniambia unaenda kuniitia Moli?
Nimekuambia naomba unyanyuke na uondoke. Kwani unielewi? Familia yetu yenyewe ya kuungaunga, halafu wewe unakuja kutuletea mikosi hapa. Mshenzi mkubwa wewe. Hapa ndo kwetu, mpumbavu mmoja.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, mana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, ili wewe ukose amani. Watoto
Hey, wewe mbwa mmoja nitadili na wewe baadaye. Subiri. Wewe nitadili na wewe.
kwetu msela hapa boy, usije kizembe kwetu kizubaa utoboi. Kwetu, kwetu, kwetu. Uje wewe akili utazikuta. Kwetu, kwetu. Ukija kufuatilia mambo ya watu
Mama mdogo Ashura, hivi unajua kitendo kilichotokea leo sijakipenda hata kidogo. Na sio kukipenda tu, kiufupi kimeniumiza. Mambo gani ya kudhalilishana lakini? Alafu labda tu kama ulikuwa hujui, katika madanga yangu yote nayotegemea hapa mjini, yule ndo namba moja. Yule ndo ananifanya mimi navaa na kula vizuri, na sio mimi tu, yule ndo anatusaidia familia nzima. Ona sasa mwanao alichokifanya. Sasa ndo nini hivi tena jamani? Yaani mama, nimekuwa kama nina mkosi. Yaani kila mwanaume ninayemleta hapa lazima Kelvin aniharibie. Kwa nini lakini? Mbona anakuwa kama yeye ndo bwana wangu sasa? Ndo mambo gani haya?
Ah, usijali mwanangu, wala usiwe na hasira. Kwani namba yake si unayo? Utamtafuta, mtaongea. Mimi nadhani mtakubaliana tu. Alafu Aisha, kama riziki yako ipo ipo tu. Alafu usisahau vile tulivyopanga. Umesikia mwanangu? Wala usijali.
Naomba niachie huyo mtu.
Oya sister, kuna nini? Mbona mnakimbizana kimbizana, unamkimbiza mdogo wangu, kuna nini?
Naomba nidili naye. Oya wewe, mimi mwenyewe malaya ya zamani vile vile, sio unaelewa? Ila malaya yangu ilikuwa na faida, sikuwa nafanywa kwenye mjumba. Alafu wewe mtoto mdogo tu kwangu, sio unaelewa hizo pigo unazozileta sio za kwangu. Naomba wewe mtu nisaidie.
Ah, sikiliza, sikiliza. Oya, wewe umemfanya nini huyu? Umemfanya nini?
Sikiliza kaka, mimi sijamfanya lolote. Yeye tu ndo ananiletea shobo hapa.
Mimi nakusobokea wewe.
Ndio.
Mimi nakusobokea wewe mtoto mdogo wewe ambaye unanuka shamba ya maziwa wewe. Naomba niachie huyo mtu.
Oya sister, niambie amekufanya nini? Unadili naye kivipi? Hujaniambia amekufanya nini? Niambie mdogo wangu kakufanya nini basi.
Unataka kujua mimi mdogo wako kalifanya nini?
Eh.
Mdogo wako nimemkuta na bwanangu kwenye jumba kwenye jumba kule anafanya mapenzi ya bwanangu. Unadhani hicho ni kitu kidogo? Unadhani mimi nitapata kirahisi rahisi huyu?
Unasemaje wewe?
Ulikuwa unajua kama mdogo wako ni malaya? Ulikuwa hujui?
Ah, kumbe issue za kimapenzi, issue za umalaya. Okay, dili naye. Mimi sina time naye.
Hapo ndo pazuri.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, mana watu wa huku kwetu wivu umewatanda.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Lakini kama hivyo nilivyokuambia, basi mimi ngoja nikapumzike maana nimechoka. Si unajua kazi zangu mwenyewe.
Sawa mwanangu, nenda.
Yaani wewe ushukuru. Ila one day moja utaingia kwenye 18 zangu. Hivi wewe mwanamke unajiona nani hasa katika mtaa? Wewe unajiona nani wewe nyau wewe? Na nakwambia hivi, usifiki kuingia mokwani kwa dhamira kuogopa. Ila nachojua Waswahili mtasema mimi nimewaidia. Kwa sababu mnanuka ziki humo ndani.
Ingia kama una jeuri, ingia.
Ehe, wewe vipi kuingia majumbani mwa watu?
Sasa kuna nini mimi? Usiniulize mimi. Muulize mtoto wako malaya sugu huyo. Tunayemkuta kwenye mijumba na waume za watu.
Cheke mi kwanza.
Sikilizeni nyinyi mama. Naomba mumkanye mtoto wenu. Asiyefunzwa na mamaye ulimwengu utamfundisha. Huyu mtoto wenu malaya wake utakuja kumponza siku moja. Msifikiri kama
Dada we, umeibiwa mume wako, unakuja kurupu kurupu unakimbiza watu, wewe kama wajidhalilisha. Alafu siku zote ukiona mume wako anatoka nje, basi jiulize mara mbili mbili wapi ulipokwama. Upo nyonyo, nenda kamuulize mmeo, mume wangu we, nina mapungufu gani mie nijirekebishe? Akikwambia basi hapo tuliza komwe, angalia mapungufu yako ni yepi na yepi, badilika. Ukishafanya hivyo, huyo mume hutomuona tena na visichana vingine nje. Upo nyonyo?
Niliyajua hayo kwamba hapa nikija hapa nitayapata haya majibu, kwa sababu hata hii familia yenyewe 0.0. Unadhani huyu binti yenu atakuwa nani?
Samahani. Usitukane na usitujazie nzi hapa. Ondokeni, nataka kelele.
Oya bi mkubwa, mfunze mwanao. Ukishinda kumfunza, utamfunza wauni. Bi mkubwa nadhani mimi haunijui. Mimi naitwa Sika Fuvu, mtu wa kazi. Ukifanya nyui na kufanya nyoa, ukifanya nyoa na kutoa kizazi. Kizazi wenyewe hauni.
Hey! Hebu ondokeni hapa.
Tunaondoka. Msifikiri kwamba sisi tutaendelea kuganda hapa. Mchezo wa kukaa na ume za watu kwenye mijumba, ipo siku nitamfundisha. Na hii dada haijaisha. Huu mchezo bado unaendelea, ndio kwanza pati gazeti. Asiyefunzwa na mamaye ulimwengu utamfundisha.
Nenda bwana we, kwa mume gani?
Na huo ulimwengu ndio mimi. Tuondoke mdogo wangu.
Nendeni bwana we. Jazienzi hapa. Halo.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani
Huwezi amini, yule mama amenifukuza kama mbwa mwizi. Imeniumiza sana ndugu yangu. Hata kama kipato changu ni kidogo, lakini sio kunitimua kwa staili ile.
Ndugu yangu Dani, mimi nadhani nishawahi kukuambia toka mwanzo. Hapa mtaani kwetu, mtaa mzima wote huu, kama kuna familia yenye laana kuliko familia zote za hapa mtaani, basi ndiyo hiyo familia ambayo utakwenda kuoa wewe. Na hayo ni matokeo yake. Sema sasa, hujawahi kunisikiza hata siku moja ushauri wangu, na hiyo ndio shida yako Dani.
Sikiliza mwanangu, wanasema kipenda roho hula nyama mbichi. Alafu uwe unaangalia kauli zako unapomshauri mtu akiwa kwenye matatizo. Sio kila kauli yako unayenishauri inaweza kunipa matumaini. Jisu,
Huku ndio kwetu, kwetu hakuna mambo mazuri. Huku ndio kwetu, utapotea ukiwa kiburi. Huku ndio kwetu, utafanywa kitu kibaya.
Hivi mwanamme unakosa nini hasa kwangu? Eh? Unapenda kunitia aibu hapa mtaani? Mbona unapenda kunizalilisha? Haya, kile kibinti kule kwenye mjumba ulikuwa unafanya nini?
Lakini mpenzi, nisamehe tu.
Msamaha? Yaani uniombe msamaha, niwakute kwenye mjumba, alafu tunaambia mpenzi nilikuwa nakuomba msamaha kila rahisi.
Mpenzi, nilikuwa nilipitiwa na shetani tu. Yaani mwenyewe sielewi nilifanya fanya vipi pale.
Aha, nilijua. Lazima mtasingizia shetani. Mfanye upumbavu wenu ndio sema shetani alinipitia. Shetani alikupitia, ulikuwa naye pale?
Sawa Dani. Lakini nikwambia kitu kimoja tu. Ipo hivi. Kama na wewe hutaki ushauri wangu mimi ambao una ukweli ndani yake na tiba sahihi ya maradhi yako, Dani, hakuna haja yoyote ile ya kuja nyumbani kwangu ama popote atakapokuwepo mimi na kuhitaji ushauri wa kuhusu wewe na huyo malaya wako.
Unasemaje wewe? Yaani malkia wangu namuita malaya? Oya, sitaki mazoea kabisa na wewe kuanzia leo.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu
Ulikuwa naye? Unakula kwangu bure we baba. Unakaa kwangu bure, nakulisha, nakuvisha, nijue hadi chupi yako ya ndani mimi nauza shilingi ngapi, hujui thamani ya chupi yako. Leo ninafanya wewe pumbavu kwenye ule mjumba na yule mtoto mdogo. Nani asiyejua skendo zake hapa mtaani? Mtoto malaya, mtoto anasogopa umeza watu.
Basi mama, nakuomba nisamehe basi. Nilipitiwa tu, nakuapia haki ya Mungu tena sitorudia.
Hutarudia, lakini tayari ushafanya, si ndio?
Sasa mimi nataka uniambie, nini kakupa wewe ambacho mimi sijakupa leo nataka nikupe?
Sasa mpenzi, una maana gani sasa? Mbona sikuelewi tena?
Hujanielewa? Hapa mtaani hakuna hata mtu ambaye hajui yule mtoto skendo zake. Kwa nini anachukua ume za watu na kuwachanganya? Kila mtu hilo swala analijua. Sasa na mimi nataka nikuchanganye kwa hicho alichotaka kukupa yule mtoto, kukutaka kukuvuruga. Twende baba nikakupe. Sasa hivi nataka nikupe tena muda huu unavyoongea. Nalipa kodi hapa, unalala bure, unakula bure, bado unaenda kwenye mjumba. Sasa leo baba, nataka nikakupe kile ambacho yule mtoto alichokuwa anakupa kule kwenye mjumba.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, mana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ukulawama. Kwetu hakupoi, kwetu msela paboi.
Haya, we mwali vipi? Mbona na mabegi tena mgongoni kama msafiri? Kuna usalama huko ulipotoka?
Shikamoo mama.
Sijakwambia nina shida ya salamu yako, nimekuuliza hivi, mbona uko na mabegi mgongoni? Mimi sijapigiwa simu kama wewe unakuja huku. Haya, kulikoni? Kuna shida gani?
Baba kanifukuza na kanitukana matusi kaniambia mimi kizazi cha laana na nyie familia yenu yote imelaaniwa.
Kwa hiyo babako ndo kaongea maneno yote hayo? Usitaki kuniambia kwamba amekufukuza bila kumkosea kitu chochote kile. Kwani babako ni chizi au?
Ndio hivyo bwana, mwako mwenyewe jau. Kwanza mama, ndani hamna chochote kitu, mimi sijala na njaa.
Hey, we mtoto ni mroho.
Mama, kama nilivyokueleza jana kwamba nitamleta mtoto wako uweze kumfahamu, na leo nimeamua nitimize ahadi kama nilivyokuahidi. Yule mchumba wangu niliyokuambia ni huyu hapa. Huyu hapa mchumba wangu anaitwa Molin. Molin, huyu hapa ni mama yangu, na huyu ni mdogo wangu anaitwa Musa. Karibu sana.
Asante, nafurahi kuwajua.
Karibu binti.
Asante.
Samahani, naomba usimame pale kidogo. Hivi Dani, huyu mwanamke uliyemleta hapa na mavazi yake unayaona aliyovaa, anastahili kweli kuishi kwenye familia yetu? Huyu mwanamke unataka awe kwenye familia yetu awe mke wako. Hivi wewe Dani unavyoona, anastahili kuwa kwenye familia yetu na maadili tunaoishi ndani ya nyumba yetu? Sina kuuliza wewe.
Sasa mama, huyu ana shida gani? Kama umemuona na mapungufu yote, ama mapungufu yanarekebishika tu mama yangu. Mimi sidhani kama kuna jambo lolote ambalo linaweza kanizuia mimi kumpata mchumba wangu, kwa sababu nikimwangalia yuko sawa tu, lakini pia kama kuna mambo mengine madogo madogo tutamrekebisha tu kulingana na maandiko yanavyosema.
Dani, yaani mimi hapa nilivyo hapa, yaani hata sielewi ninachokiongea, ni sana sana yanaingilia huku yanatokea huku. Mimi hapa nimekuja kwa ajili ya kufanya jambo letu. Yaani hapa nilitegemea tukifika hapa, tutaingia chumbani, tukamalizane, mimi niondoke. Si unajua tena mimi nina mambo mengi. Haya basi mimi nakuja hapa, wewe unaniweka hapa, tunaanza vikao. Mwenyezi Mungu niepushe mbali. Ndio nini sasa Dani?
Alafu we mtoto ni mloo kama babako. Yaani umefika tu ndani kuna chochote, njaa inaniuma, ulipika au unajua hata kama kuna hiyo hela ya kula inatoka wapi au unaongea ongea tu wewe? Sasa sikia nikwambie. Ngoja nimfuatie babako huko huko nikamwonyesha uchizi wangu. Aweza akaniletea litoto mimi hapa nyumbani wakati mimi mwenyewe maisha yangu yananishinda. Ngoja naenda kumfungia kazi. Sikia, naenda ndani pale kitandani kaniletee simu yangu na mtandio. Uko pale kitandani upo na rangi kama hii hapa. Alafu sasa ona huko nije nikute umekula chochote, nitakupiga, nitakufanya amna. Kaniletee simu yangu pale kitandani na mtandio, fanya haraka. Fanya haraka, nimfuatie huko huko mbwa huyu. Hivi mwanaume mimi ananichukuliaje? Kwa alivyoona nimemalizana naye kimya kimya, sijamletea fujo na yule mwanamke wake, kaona labda mimi ananiweza, kaniona mimi bonge la boya. Ngoja nikamkomeshe huko huko. Washadi wewe, hebu niletee haraka bwana, mzuko wangu usije ukakata hapa. Sasa nisikie nikwambie. Nikitoka hapa hakuna kufanya chochote. Hakuna kula wala kugusa mboga wala nini. Na wala wako nikuta umechukua chakula, utanijua mimi ni nani.
Wako mshenzi mshenzi na wewe mwenyewe uletee ushenzi. Nakuja hapa.
Sikiliza, mimi hapa sijakuleta kwa sababu ya kufanya jambo lolote lile. Mimi nimekuleta hapa ili niweze kukutambulisha tu kwa mama yetu. Kwa sababu ingelikuwa kwa sababu ya kufanya masuala mengine, tungemalizana tu kwa mtaani kipenzi. Hapa mimi nimekuleta tu kwa sababu ili mama aweze kukufahamu, mdogo wangu aweze kukufahamu. Hata wakikuona huko barabarani wanakupokea kwa heshima. Tumemwona shemeji, tumemwona mkwe. Haya mambo mengine tutayamaliza tu huko.
Nadhani mimi hapa sijaja ndani kwa utambulisho. Mimi nimekuja kwa jambo letu, kama inashindikana basi niambie tu kwamba imeshindikana kufanya hivyo, mimi nijue. Lakini kwa utambulisho hapo mmenikosa jamani. Sio kweli.
Sikiliza Dani, naomba wewe na mwanamke wako mtoke nje, sitaki kuwaona hapa ndani.
Lakini mama, kwani kuna shida gani? Mbona ni kitu ambacho mimi nimekuelekeza tu mama, tutamrekebisha, atabadilika kwenye mapungufu ambayo wewe umeyaona.
Dani, nimesema toka nje na mwanamke wako, sitaki kuwaona.
Sawa. Dani, nadhani umeshamuelewa mama yako alichokizungumza. Tuondoke. Tuondoke.
Lakini mama,
Hakuna lakini mama, nimesema ondoka na mwanamke wako.
lakini naweza nikamrekebisha tu.
We kopo lako shika Melissa.
Nenda naye.
Acha.
Ngoja kwanza Maureen.
Ovyo. Wewe Musa kafunge mlango.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga,
Musa mwanangu, namuona kakako alivyokuwa mpumbavu.
Mama. Ndio nimeona.
Usije ukafanya kama alivyofanya kakako mwanangu, sawa?
Ndio. Sawa.
Ah, mimi nipo ndani.
Sawa.
ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula wa ma kwetu hakupoi, kwetu msela hapaboi, usije kizembe kwetu kizuba utoboi.
We mwanaume wewe. Wewe. Hebu toka huku nje. Mwanaume mzima uliokosa haya wewe hata aibu. Yaani umekaa kabisa umekalisha madude yako unamfukuza mtoto wako. Hivi wewe mzima kweli wewe? Naomba uje hapa sasa hivi. Wewe Bashadi, ina maana unisikie au? Sasa endelea kuniletea mapozi nije nikuharibie huko ndani kwako. Naomba uje hapa.
Ha. Yaani mimi niko ndani nimepumzika, mtu unakuja unabwata, unaanza kubwata, unabwata, unabwata. Hivi umeambiwa hii nyumba na yenyewe imekosa heshima kama lile dangulo lenu ambalo mnakaa? Yaani katika maisha yangu kama kuna vitu ambavyo najutia ni kuchukua mbegu zangu mimi nikamwaga katika shamba lako ile bovu. Hili linanifanya niamini kweli ukichukua mbegu ukamwaga katika shamba ambalo ni bovu, ukipanda mchicha unaweza ukaotesha bangi. Na hili ndio lile ambalo limenitokea. Puzi mkubwa wewe.
Mwenyewe. Wewe vipi wewe? Nyoko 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 nyoko. Hivyo mwanaume, alafu unavyoongelea adabu na heshima, wewe heshima unayo? Adabu unayo wewe? Ungekuwa una adabu au unajitambua mwanaume mwenye akili zako timamu, ungemfukuza mtoto wako? Si damu yako ile. Kilichokufanya mrudishe mwanangu bila kosa ni nini? Kwa nini umemrudisha mwanangu nyumbani bila kosa lolote?
Hala, ile damu yangu, damu yangu mwizi. Ile nina uhakika mimi sio damu yangu, na mimi humu ndani siwezi nikakaa na mwizi. Huyo mwizi bora akakae huko kwenu akashirikiane na mjomba wake kwa ajili ya kufanya huo wizi. Yaani unataka kuniletea damu chafu ikae kwangu na mimi niikumbatie? Yule mtoto labda usichokielewa, mke wangu mimi kajitahidi sana yule mtoto kumnyoosha, lakini mtoto ni mdokozi. Ukiacha mboga anaiba, ukiacha hela amekwapua. Mtoto ni mwizi. Sasa bora aende huko kwenu akatengeneze timu nzuri na mjomba wake wakafanya wizi, hiyo inaweza ikawa bora, lakini sio kwangu. Na hili naomba ulishike, na ikiwezekana akusaidia hata wewe akikua, mshirikiane, mtengeneze timu ya ukahaba. Maki nyumba yenu nyinyi yote si mnafanya ukahaba.
Baba we koma. Tena koma mara 10,000. We vipi wewe? Alokuambia mtoto wangu kalisi hizo tabia za kipumbavu kwetu ni nani? Eh? Kwani huko kwenu hakuna wezi? Hakuna vibaka? Alafu hata kama mtoto ni mwizi, kwa hiyo umemleta nyumbani aje aniibie mimi? Baki naye kwa sababu iko ni kizazi chako. Na akikuibia wewe sikaiba kwa babake. Kuna shida gani hapo? Mimi siwezi kulea mtoto baba. Kaa na mtoto wako. Na ninavyokuambia nikitoka hapa naenda kubeba mtoto na mabegi yake anarudi hapa. Hapa ndio kwao.
We usinikomesheshe mimi.
Koma mwenyewe. Tena wewe ndo unatakiwa ukome na ukomae. Wewe nani ajui kama mtoto wako wewe mjomba wake ni mwizi? Kaka yako si mwizi wewe? Mtaa mzima huko kwenu wanajua kwamba kaka yako ni mwizi, kwapo ni kwapue, ndo huyo kaka yako. Nani ajui? Na kwa taarifa yako wewe, huyo mtoto akikua kaa naye ili umfundishe vizuri ukahaba. Akichanganya ukahaba na wizi vinaendana. Kwani uongo?
Unajua nini mwanangu? Sema mwanangu mimi kama namkosi yani sijielewi. Yani unajua kuna vitu huwa vinatokea ni mpaka najiuliza vipi tena mwanangu. Unajua jana nimemkwala mtu mwanangu. Nimemkwala nini simu. Katika kukimbizana nini mimi nikafanikiwa kumescape, unaona? Tambo nikawa nalo nini mwenyewe naishi ile ile, najua kwamba fresh fresh mimi nitaenda kuuza nini tutaishi. Mwanangu amini na narudi nyumbani mzee. Sina mkuta ule mwamba nilomuibia mwanangu yuko pale maskani, kumbe amekuja kujitambulisha ni mchumba wake sister.
Stori zako za kuchekesha. Sasa ikawaje?
Sasa itakuwaje mwanangu? Sikabidi tu nitoe tambo nirudishe, sababu sikuwa na namna mwanangu. Yaani mtu nilomuibia alafu namkuta nyumbani. Yaani mwanangu nikaona hapa sio mwanangu. Yaani da, yaani imenikata steam kinoma yani. Yaani biashara hii hapa kabisa alafu naiona inapotea. Sio poa yani.
Unajua mwanangu hizi kazi zinazo riski unajua. Sema ujue tuwe makini.
Sema nini mwanangu? Wakati mwingine nini tunafanya fanya tu kininja kwa sababu hakuna namna, afu maisha yenyewe wewe mwenyewe unaona ugaigai na nini. Kwa hiyo tuishi tu mwanangu.
Bantu vipi?
Safi, niambie mama.
Fresh. Mambo.
Safi vipi?
Safi. Bantu sinaelewa tena. Nataka niwahi niende tuition. Kwa hiyo nimekuja chap chap niondoke.
Muone macho yake.
Shindwa tena, shindwa mara kushindwa. Wewe vipi wewe? Sikia nikwambie, na mingo zangu kibao ambazo zinanisaidia mimi nipate hela niweze kuilea familia yangu. Upo? Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo habari ya kukaa mimi kwanza kuangalia mtoto kafurongo za shule, sio mtoto kafanya nini kafanya nini, kwa muda mimi sina. Kwa vile ulijijua unaweza kumudu kumlea yule mtoto. Kwa hiyo nakuletea mtoto wako kae naye mwenyewe. Sijui unanielewa vizuri. Wakati unafanya vile ulikuwa unajimaliza mwenyewe mara mpaka unaongea Kimasai wakati unataka kumaliza kushusha mzigo wako. Yero subai na vigelegele kibao. Baba, kama uliweza kufanya hivyo ukawa unaburudika unatabasamu mpaka macho yako unayatoa, kigololi cha ndani kinatoka nje, basi na hivyo hivyo uweze kumudu kumlea mtoto wako. Upo?
La bushi kafuru monde kaputu. Ni kweli, nakubali kwamba siku ile unanipa mimi kweli nilikuwa nakatika na nilikuwa nafurahia utamu ambao ulikuwa unanipa. Nilipiga vigelegele kwa sababu niliamini nimepata mwanamke mzuri, nimepata mwanamke bora. Kumbe nimepata mwanamke mjalana gubegube. Lakini sasa hivi najuta. Yani mimi hapa najuta kufanya mapenzi na wewe. Tena ningekuwa na uwezo yani wewe, yule mtoto hapa ningemkata kichwa na wewe nikakukata kichwa nikawafuta kwenye uso wa dunia, mkatoka. Mimi nilikata kiuno kwa sababu nilikuwa naamini mwanamke niliye naye ni mwanamke bora, lakini cha ajabu maskini ya Mungu, kumbe mwanamke wewe umejaa laana, umebeba laana za ukoo wenu wote. Ukoo una laana, tena inawezekana alilaaniwa marehemu bibi yako na bibi yako. Sasa hivi unasema oh, nitaenda nitakitembeza, nitafanya mingo zangu. Mimi wakati nakuja kutongoza ulikuwa mrefu. Ulikuwa mrefu tunakaribia kulingana, lakini kwa sababu kila ukikitembeza wanakidunda hata unazidi kudidimia. Angalia sasa hivi unakuwa mfupi, na sasa hivi usipoangalia utalingana na mwanao ili mkafanye vizuri wewe ukahaba
Wewe mwenda wazimu kweli. Sikia nikwambie, hata kama mimi kahaba, ule mtoto ni wa kwako, sawa, utamlea, utake usitake utamlea.
mwenyewe.
Umesikia baba? Huo ukahaba na yale manjonjo manjonjo yangu kitandani ndio alokufanya ukapagawa paka ukanichukua mimi ukaniingizia mimi mbegu yako. Upo? Kwa hiyo baba vumilia, mwanao anakuja, utake usitake utamlea. Mbwa kasolo mkia wewe. Nakuletea mwanao.
Toka wale wako uje umlete, na ukimleta mwanao na wewe mnaondoka vichwa vitupu, ndio nitapeleka kwenu. Pumbavu wewe. Ala, unakuja kuniletea nuksi nyumbani kwangu hapa. Yaani sijui nilikuwa nimeangalia wapi, sijui ni mdudu gani mimi nilimkanyaga wakati nakuja kukutongoza wewe. Yaani laiti kama ningekuwa na uwezo wa kurudisha siku nyuma, mimi Jagwa ningerudisha siku nyuma ili Mungu aniepushe nisikutane na wewe. Nimekutana na laana. Tena huo malaya wenu mkafanyie huko. Mimi kwangu sitaki. Hii sio nyumba ya kufuga wezi. Mwambie huyo mtoto akashirikiane na mjomba wake wakafanye huo wizi, na wewe akikuwa mpe ukahaba, mkafanye ukahaba. Nyumba yenu yote imejaa madangulo. Nimekutana na laana. Uko mchafu kabisa, pumbavu. Kafuru monde kaputu.
Basi bali tangulia geto.
Basi poa, usichelewe.
Babu vipi tena? Na mbona kifaranga?
Wewe sio kijua hapa nini mwanangu. Vitoto vya 2000 vyenyewe hivi. Hatutaki ile vinene ya nini sasa. Ndogo ndogo ndio.
Au sio? Sema ni riski mwanangu. Angalia kisije kikakuletea session.
Amini mwanangu, lakini naishi navyo. Nasikia unajua muda huu. Afa nataka kutoka leo. Ngoja kwanza punguze mzigo kwanza. Alafu tachekia na maskani vipi?
Basi poa baridi.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani
Aisha, lete basi lochanuo, toka muda wote uko ndani tu, kutoka utoki. Mimi nitagaili, lete bwana lochanuo. Mtu nataka kusukwa lakini mzembe mzembe. Mwisho nitagaili hapa mimi niondoke zangu. Ah. Lete lochanuo.
Ila mama na wewe jamani. Hata kama ndo unanisuka bure bure ndo unisimange. Ah, so vizuri. Sasa kwa staili hiyo nitakuwa naenda kusuka kwa fundi.
Aisha, nikikwambia we mzembe nitakosea? Sasa umekuja, haya kistuli cha kukalia kiko wapi? Mimi nitakaa ngani?
Mama, tatizo nao unaongea sana jamani. Umebwata ndio maana hata nimesahau hata nimefuata nini huko ndani. Ah.
Wewe bibi wewe, tulia hapo hapo ulipo. Na nini? Naona nini sasa nataka kuletea na wasichana katika jambo ambalo kwamba hela za kwangu mimi niwalipieni nyinyi mfanye mambo yenu. Aisha, samahani, naomba usimame hapo hapo. Jamani, nimekuja leo hapa mimi nataka hela. Nimeshawalipia hela huko kikoba, mna kazi ya kukimbizana mwanao, hamtokei hamfanyi lolote. Nimekuja hapa mimi nataka hela yangu. Dada sema na mwanao mtoe hela zangu. Aisha, utoe hela zako unazodaiwa, mama leo utoe hela zako. Mimi nishatoa hela zangu kwa hela za kuwapikia wanangu chakula mchana. Jamani, mimi sitaki matatizo na nyinyi. Nataka hela zangu. Leo nimekuja hapa sitaki na kusikia wala la kuambiwa. Sitaki maneno, sitaki kupangwa hapa. Jamani, mbona mnanifanyia hivi? Eh? Yaani hizi hela kama vile nimechukua mimi. Hela mchukue nyinyi wewe na Aisha mzitumie. Leo hii mje mkanipe kalaa mimi jamani nashindwa kukaa kutulia nyumbani kwangu. Wao wamenifuata na kikundi pale nimefanya kutoa hela zangu. Kwa sababu gani? Dada sema na Aisha. Mimi nataka hela jamani. Yaani hapa nyinyi kila nikija hapa mmefunga mlango hampo. Na hapa imekuwa kama Mungu tunashukuru. Mpaka majirani zangu nikiwafahamisha nikiwauliza, wananijibu kwamba nyinyi hamdai vikoba tu wala kausha damu. Yaani nyinyi mnadaiwa paka vitumbua vya shilingi 100 mnawakopa hapa asubuhi na mnawazungusha. Hivi kweli dada mnachokifanya? Mko sawa kweli? Dada unaona kweli mko sawa? Aisha, changa hela zako sasa hivi. Dada naye changa hela zako sasa hivi. Nikabidhi hapa mimi nipeleke hela za watu.
Kwetu, kwetu, kwetu. Uje wewe akili utazikuta kwetu, kwetu. Ukija kufuatilia mambo ya watu utajuta. Huku ndio kwetu.
Ehe. Bwana, nashukuru Mwenyezi Mungu bora hata nimekutana na wewe. Yaani wewe umeniharibia mimi mtoto. Mtoto badala ya kulisi tabia kutoka kwangu mimi, akalisi tabia bora, amelisi kwako mjomba wake tabia za ajabu za wizi na udokozi. Usinitumbulie macho. Yaani kabisa katika kitu ambacho najutia ni mimi kuja kuzaa katika ukoo wenu. Yaani ukoo mbaya, ukoo mchafu, familia imejaa mikosi, familia imejaa laana. Yaani na dada yako asivyokuwa na akili, kichwa bogas. Baada aje kwangu taratibu aniulize, ba mpenzi, tunafanyaje? Kwa nini umemfukuza mtoto amekuja nyumbani? Anakuja kwangu anaanza kuwaka. Anafikiri ile nyumba ni ya dangulo kama ya nyumbani kwenu. Mimi pale ni nyumba ya kistaarabu ile. Sijajenga kwa ajili ya kulifanya liwe dangulo. Kwa hiyo nenda kamwambia anapokuja kwangu aje kwa heshima. Mimi hilo sio ukoo wa laana ule. Yaani nyinyi familia yenu mmeigeuza familia ya laana. Familia imejaa mikosi. Wewe hapo ni mwizi, unaiba, unadokoa, na ndio maana mtoto wangu umemrithisha tabia za kipumbavu. Mjomba wa ajabu. Badala ya mtoto angelisi kwa mjomba, akalisi angalau japo elimu, tukajua kabisa labda mtoto amelisi uwaziri, amelisi labda uinjinia, anaenda kulisi wizi na udokozi. Mungu toba we.
Hivi shemeji, unanichukuliaje mimi? Nakuuliza, unanichukuliaje? Na maana shemeji sasa hivi umenizoea. Unanichukulia kawaida. Shemeji umenisahau, si ndio? Yaani unashindwa kuja kuongea na mimi kistaarabu, unakuja unaanza kunibwatia bwatia. Ina maana mimi unanichukulia kama dada yangu, si ndio?
Unashindwa kumtafuta yeye ukazungumza naye, unakuja kumalizia hasira zako kwangu, si ndio?
Sikiliza mwanangu, mimi hela yako tutakupa. Unajua mimi namtegemea Aisha mwanangu, hangaike huko anipatie hela ndo nikulipe. Kwa hiyo subiri mwanangu, tutahangaika, tutakupatia hela yako. Usiwe na wasiwasi mamangu, wala usiwe na wasiwasi, hela yako tutakupa, wala haina haja ya kugombana.
Sawa. Ungetaka ustaarabu huo mngenifuata wewe kabla mimi sijawafuata. Sasa Aisha, nenda kadange. Unapodangaga mimi nipe hela yangu. Nimeshawachoka nyinyi. Kwanza nyinyi mngetaka ustaarabu nyinyi ilikuwa nyinyi wako nifuata mimi. Labda mimi sitaki. Aisha, changa hela, kadanga hapo danga unikabidhi hela zangu.
Dada we, hebu njoo taratibu basi. Unabwata, unajihisi wewe ndo superstar wa marejesho au? Alafu kutokutoa rejesho sisi ndo wa kwanza mimi na mamangu. Au unaamua tu kuchamba chamba umbea? We vipi wewe? Wangapi hawatoi marejesho na tunawakalia kimya? Au mimi sijawahi kumchangia mtu? Sikia nikwambie dada. We bwata we, jimalize, ongea unavyoongea, lakini hela sitoi. Umeshaambiwa pesa sina. Subiri nitafute kesho nitawaletea. Kinachokufanya uendelee kuboboja ni nini jamani? Haya, pesa sina, sikupi na la kunifanya huna.
Mama, unamsikia mwanao anachokisema eh? Unamsikia mwanao anachokitamka? Sasa Aisha, sikiza nikwambie leo nilivyokuja hapa mimi, yani unavyotaka ndio unavyotaka mimi. Yaani kama kwenda kudanga wapi nenda kadange mimi nipatie hela yangu. Dada asema na mwanao, niondoke hata gesi mimi ingie ndani mimi akitoka na nikabidhi hela yangu. Leo siondoke hapa.
Mwanangu, mbona umefika mbali? Usifike huko, atakupa hela yako.
Wewe nenda kadange, nenda kahangaike. Usichana wote uzuri wako wote uliokuwa na wewe unashindwa kutafuta hela kumlipia mamako marejesho. Kila siku jifungie fungia ndani. Au mnaliona hilo liko sawa, wewe mara yako mtaa mzima wote hapa anakujua. Unashindwa kuwadangia wanaume wote akakupa hela. Au unadanga bure mwenzetu.
Mama unamsikia anachokiongea huyu? Mama unasikia anavyonidhalilisha huyu dada? Wewe dada nadhani wewe unijui. Wewe mshenzi ni
Pabaya.
Wewe mpumbavu nini wewe?
jui wewe.
Jui.
Jamani, ni Aisha, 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 basi basi, Aisha, Aisha,
Wewe kumbe unijui eh? Wewe unijui nini unanichukuliaje wewe? Wewe unanichukuliaje?
Aisha, basi.
Majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo
Shemeji, mimi sijakusahau. Wewe ndo yule yule mdokozi, mwizi, kibaka ambaye mtaa mzima unakupigia kelele. Ukipita wewe watu wanafunga milango. Kwani mimi sikujui? Nakujua vizuri tu. Wewe shemeji unasema mimi sikujui? Nakujua vizuri. Wewe shemeji yangu mwizi, kibaka, mpolaji, ukipita sehemu watu wanafunga milango, na nakujua kabisa mpaka kwenu, familia ya ajabu, familia ya udangaji, wizi, ubakaji, vyote vitu vya laana vyote mnavyo nyinyi. Mmeshindwa kabisa, dada zenu wameshindwa kuolewa, dada zako maskini ya Mungu wamejirundika nyumbani, na wewe hapo jitu zima, badala ungekuwa na akili angalau ukajenga hata chumba cha kibanda cha chumba kimoja ukaishi ukajistiri, umeninginiza mirasta zako, upo nyumbani tu, kazi kuangaliana mapaja na dada zako. Alafu unaposema sijui uongee na mimi kistaarabu, mimi sio mke wako, ina maana hujui kwamba mimi nikilala na dada yako si sawa nimelala na wewe tu.
Ah, kumbe umenizoea shemeji. Ngoja nikuonyeshe. Nyang'ao.
ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula wa ma kwetu
Shikamoo.
hapa boy, usije kizembe kwetu kizubaa utoboi. Kwetu, kwetu, kwetu. Uje wewe akili utazikuta kwetu, kwetu. Ukija kufuatilia mambo ya watu utajuta. Huku ndio kwetu, kwetu kuna mambo mazuri. Huku ndio kwetu, utapotea ukiwa kiburi. Huku ndio kwetu, utafanywa kitu kibaya. Chetu watu wana roho mbaya kwetu, roho mbaya kwetu, uchawi kwetu, wizi kwetu, uongo kwetu, mapenzi ya kushea kwetu, kila usilolipenda utalikuta kwetu.
Ha? Hivi vitu vimeenda wapi hapa? Ha? Nitakuwa mtoto kila kilichopita hapa, ngoja. Hodi. Hodi. Wenyewe.
Karibu.
Sikiliza dada, mtoto wako kapita nyumbani kwangu kanisalimia, kaingia jikoni kwangu kanibia vitu vangu. Kwa hiyo nimekuja hapa naomba vitu vangu.
Wewe dada wewe. Mwanangu kaja nyumbani kwako saa ngapi? Na kitu gani hicho alichoiba? Alafu mbona mimi hapa kwangu hakuna kitu chochote kilicholetwa?
Sikiliza dada, alioniibia ni mwanao. Kwa hiyo nakupa masaa haya mawili, vitu vangu visharudi. Bila hiyo utaonana wabaya.
Hapana kwa kweli. Yaani mtoto ndo kwanza kafika leo leo tena anaanza kunionyesha mapema hivi. Hapana kwa kweli. Nitashindwa kuvumilia mimi hizi lawama. Hizi kero na mimi vitu vile tofauti. Na atarudi kwa baba yake. Mimi siwezi kuvumilia hizi heka heka. Mwenyewe nilikuwa nimekaa tu nimerelax. Kaja yeye tu hata kupumua sipumui. Ndio kwanza pamekucha. Huyu mtoto huyu jamani huyu. Hapana kwa kweli.
Maisha ya ufula wa ma kwetu wakupoi, kwetu msela paboi, usije kizembe kwetu kizuba utoboi. Kwetu kwetu kwetu, uje wewe akili utazikuta. Kwetu kwetu, ukija kufuatilia mambo ya watu utajuta. Huku ndio kwetu, kwetu kuna mambo mazuri. Huku ndio kwetu, utapotea ukiwa kiburi. Huku ndio kwetu, utafanywa kitu kibaya.
Mbona tembea kama hutaki? Sasa sikiliza. Baby, tuingie. Sehemu yenyewe huko nakwambia ndo hapa.
Hivi Molly, unajua mimi sikuelewi kabisa. Unajua siku tumetimuliwa kwenye jumba bovu na leo tena unaleta kwenye jumba bovu. Wewe huoni kama inakuwa ni hatari?
Wewe tena kwani usichonielewa kipi? Nimekwambia tuingie, alafu usichokijua zaidi. Yaani hapa ni uchochoro mzuri, hakuna hata watu wanaotuona. Kwanza watu wenyewe hawapitipiti sana. Kwa hiyo ingia tumalizane tuondoke. Si unajua tena mambo yenyewe mengi.
Bana sikia, mimi mke wangu siku ile alinimind sana. Na aliwaka sana kuhusu kitu tulichokifanya siku ile.
Sasa lakini baby, huoni siku ile sawa pale tulikuwa tunaonekana sana, lakini leo hii sehemu kwanza nzuri, alafu pia kuna uchochoro mzuri. Wewe huoni kulivyojibanabana? Au pia hapa pamejitenga. Kwa hiyo hapa hakuna mtu hata anayetuona.
Na nyinyi hapo kwa vichochoro vya watu mnafanya nini kwa jumba la watu?
Tiana aibu kwake ya Mungu huyu mtoto. Hapana. Odi. Odi.
Karibu.
Asante. Za size dada.
Salama.
Samahani. Nimekurudishia vitu vyako bila shaka ndio hivyo.
Yeah.
Naomba utusamehe sana dada yangu. Alafu pia naomba umsamehe mtoto wangu. Usimfikirie vibaya. Si unajua tena tabia za watoto eh.
Hamjui kama mnatia laana kwenye nyumba za watu?
Mama, hebu acha kufuatilia maisha ya watu basi. Si upite uende.
Sikiliza wewe nikwambie, au unataka muingie humo ndani mkafanye ngono? Ndio maana nyumba za watu haziishi kwa laana zenu eh. Ondokeni hapo sasa hivi.
Mama, lakini si utuache, hebu tuende sisi.
Nyinyi hamnijui.
Sawa, mimi nimeshamsamehe, ila siku nyingine asirudie tena. Kwa makini sana tabia za mwanao.
Ah, sawa dada, asante. Mimi naenda.
Sawa, karibu.
Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula wa ma kwetu wakupoi, kwetu msela paboi, usije kizembe.
Dani mwanangu, nakuona siku mbili hizi hapa ndani haupo sawa, sikuelewelewi.
Naam mama.
Natoka nimfukuze yule mwanamke, unaona hauna amani. Unahisi kama mimi simtaki yule mwanamke, si ndio? Mimi sio kama simtaki yule mwanamke. Mimi mwanangu ni mtu mzima na nimeona mbali na nimeanza kuzaliwa, mimi nimeanza kuona jua, ndio maana nakwambia hivi. Yule mwanamke nimemwona kwamba sio sahihi kwako. Unaelewa mwanangu? Sio kama simpendi, sio sahihi kwako. Alipofungua tu mlango akaingia ndani ya nyumba, mtazamo wangu tu nikamuona yule mwanamke hafai. Alafu sasa hivi alivyoingia tu yule mwanamke hapa, alikuwa anaongea zile kauli kukwambia wewe, uliona ipo sawa yule mwanamke?
Yaani mwanamke unamtambulisha mwanangu, tayari anakwambia twende chumbani tukamalizane, tena mbele yangu mimi mama yako. Unamuona yule mwanamke ni sahihi kweli mwanangu? Usichokijua ni kwamba mimi leo mama yako nilitoka, lakini nilichokutana nacho mitaani kuhusu mwanamke wako ni aibu. Yule mwanamke nimekutana naye uchochoroni, wanakisi na mwanaume mwingine. Na isitoshe, ulishawahi kujiuliza yule mwanamke atakuwa na wanaume wangapi? Yule sio mwanamke, hafai kuwa mkeo. Atakupa maradhi bure mwanangu Dani.
Mama, mi naona katikati yetu hapo kuna kitu hakiko sawa. Yaani kwa kifupi hatuaminiani hata kidogo. Mama, umenilea mimi toka kipindi niko mtoto mdogo. Naanza chekechea darasa la kwanza, umenipeleka kwenye vyuo vikubwa nikasome. Nimefanya masomo yangu huko kwa muda mrefu. Nimerudi nyumbani na elimu kubwa na nina kazi nafanya. Kufikia hapa mamangu, niamini kabisa kwamba naweza nikatatua changamoto zangu za kiutu uzima sasa hivi. Mimi nimefanya maamuzi yangu ya kutafuta mwanamke wangu. Nimlete nyumbani nimtambulishe. Lakini kwa kumtazama tu vile na nini na nini ukaona kwamba mimi nimekosea kabisa. Auhisi kwamba unanishushia heshima kwa sababu unajua mimi nina elimu kubwa, nina uwezo mzuri sana wa kupima saikolojia ya mtu, lakini mama huoni kabisa kama yani sijui hata niongee jambo lipi.
Oya mjomba, ilete basi, mbona unachelewa chelewa?
Shika.
Imekutosha
Ah, ndio kitu kikali hicho.
au sio?
Nishatosheka.
Au sio? Fresh mjomba, nafagilia sana pigo zako. Yaani unaona unavyokuja unakaa na sisi huku tunaguzaguza vitu kama hivyo ndo napenda. Yaani unakuwa msichana ile. Si unajua? Mwanamke shupavu yani ile ile oya.
Sema mjomba, unajua bi mkubwa jao kinoma. Mimi nimetoka zangu kuiba, nataka niende nikauze vile vyuma. Asichukue akaipeleka kwa mwenyewe.
Ah? Amevirudisha kwa mwenyewe.
Yaani sister yako jau, yaani sister yako anaboa kinyama.
Kwa hiyo tumekosa hela au sio? Sema nini mjomba, bi mkubwa wako jau sana yani jau kinoma. Wewe mwenyewe si unaonaga mimi mwenyewe vile hatuelewani na nini pale maskani follow kelele. Jau sana yani. Afu hata mzee wako naye jau. Si nimekutana naye juzi kati hapa ananiletea zeshe na nipigia pigia kelele mtaani na nini ah. Mimi nikamzingua nikataka kumpiga na mawe. Mimi nitamuua yule, nitaka kumpiga na mawe nikaachana naye. Sema nini? Ule kausha dili na mimi mjomba brigedia na nini tunaishi hivyo au sio? Achana na makapuku wa shamba kwanza hakuna chochote unachokielewa ya mwanangu. Wow. Wazazi wa huyu mtoto mwanangu ana zeshen za kishamba sana yani ile ile yani mimi hata siwaelewi, sio mind wala nini, sema mtoto mwenyewe brigedia kanali. Oya mjomba. Fresh.
Kwa kifupi ni kwamba hata kwenye maandiko matakatifu tukiachana na masuala ya elimu, ukisoma kwenye Biblia Yesu alikuwa anawasamehe watu dhambi. Kitu gani ambacho alikuwa anawaambia? Anawaambia nenda, dhambi zako zimesamehewa. Sasa dhambi hizo ni nini? Yaani kuna kitu gani ambacho umekiona kwa Maureen ambacho labda hicho hakistahili kusameheka? Yule ni mwanamke na ni binadamu na anaweza kubadilika. Mimi yule ninampenda. Alafu jambo jingine mama yangu, kuna watu wanafanya dhambi kubwa, wanaua, wanakata watu vichwa, lakini wakienda mbele za Mungu, Mungu anawasamehe. Sasa hivi kitu gani ambacho kitakufanya wewe ushindwe kumsamehe Maureen, labda kwa kile ambacho labda alikufanyia hapo kwanza, au kuna kitu labda ulimuona anakifanya hapo nyuma? Mama, nakusihi na nakuomba sana, niamini mimi kama mtoto wako, kwa sababu mimi na kipindi namfuata yule Maureen sikujua, sikufikiria kwamba mimi ndo nitakuwa wa kwanza kwake au nitakuwa peke yangu. Nilijua kabisa kwamba anaweza akawa na wanaume wengine, lakini ninachokifanya mimi hapa ni kumuonyesha Maureen kwamba mimi ni mwanaume wa tofauti na wanaume wengine wote aliokuwa nao. Inaweza ikafika wakati akabadilika na kunielewa kile ambacho mimi nakimaanisha kwake. Unaweza ikawa hata wewe kipindi na baba yangu kabla hajakuoa ulikuwa na watu wengine, lakini kwa sababu mwenye mbio nyingi ndio anayeshinda, basi baba akashinda akakuchukua. Na mimi naamini naweza nikashinda kwa Maureen nikamchukua akawa kwangu peke yangu. Kwa maana hiyo mimi ninachokiona hapa mama, zidisha dua na maombi. Mimi Maureen sitomuacha na anahitaji sana baraka zako.
Mimi habari ya kusema sijui mitume sijui nini, mimi kwangu hainiingii kwenye kichwa. Nimeshakwambia yule msichana Mori mimi simhitaji. Kama utalazimisha kumuoa yule mwanamke, basi hakikisha utafute mzazi mwingine. Mimi sio mzazi wako, na mkaishi huko. Sijui umenielewa Dani?
Tayari
Kwa heri.
kwetu ni mwendo wa majanga, kwetu ni kawaida watu kuanga. Mtu anavimba kwenye nyumba ya kupanga, utaibiwa ukija kwetu kichwa kichwa, utaumizwa mapenzi ukishobokea.
Mimi naelewa. Sema nini? Wewe temana nao. Wasikuzingua cha nini bali.
Mimi natemana nao na nishatemana nao muda sana, sema tu shobo zao. Mimi hata simaindishi wala nini.
Amini.
Si ile itikeli oya. Mjomba mbona kama unasizi nini tena?
Oya. Kimezidiwa hiki mwanangu.
Kweli tayari hapa.
Oya kamjomba kamesizi. Ngoja nikabebe nikapeleke maskani. Au unasemaje mwanetu?
Wewe cha kufanya hapa. Pige kibega. Sogeze. Au vipi?
Fresh basi baadaye mimi ngoja nikikimbize maskani nini fresh.
Oh, mimi nipo.
Haya poa. Oya mjomba, jikaze tuondoke.
Anko anipeleka wapi bana?
Jikaze tuondoke bana.
Unaniharibia simu.
Jikaze tuondoke maskani bwana. Wewe vipi wewe? Amu amka.
Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula wa ma usije kizembe kwetu kizubaa utoboi.
Sasa umesimama jamani, si uvae viatu twende au?
Hapana mpenzi wangu, nimekwambia kuna mtu nimempigia simu anakuja. Kwa hiyo siwezi kutoka.
Sasa hayo mambo tena yameanza lini Msegule lakini? Tangu lini uko niishia hapa kibarazani? Nimeshazoea siku zote tukitoka humo ndani unanisindikiza, tunaenda sehemu, tunapata zetu juisi ndio narudi kupumzika. Sasa kuliko leo unaishia hapa. Acha bwana utani basi.
Lakini mpenzi wangu mimi na wewe, kwa mimi mgeni na wewe. Kila siku tunatoka. Lakini leo nimekwambia kuna mshikaji wangu anakuja, lazima nikae nimsubiri. Au kuna ubaya, umekasirika? Usikasirike bwana. Sawa.
Yaani sawa basi, fanya utakachojisikia wewe. Kama unahisi hivyo ndio sahihi, mimi nitafanyaje sasa? Ila tu nakuomba kama vipi, naomba tu hela mimi niondoke.
Lakini si nimekwambia kama leo mimi sina pesa. Eh? Nimekwambia leo mpenzi wangu sina pesa. Kila siku pesa nakupa, leo sina kitu. Okay. Poa basi, shika.
Hii Msegule wako kunipa mimi 5,000. Sasa 5,000 mimi naifanyia nini jamani? Hebu acha utani basi.
Lakini nimekwambia mpenzi wangu leo sina pesa. Kila siku hela nakugaga. Kila siku nakupa pesa unavyotaka wewe. Leo nimekwambia sina kitu. Pokea hichi kidogo ambacho mimi nilichokuwa nacho. Afanye isitoshe mimi kila siku pesa nakupa na leo wewe umenishtukiza. Sawa. Na kila siku nikupigia simu zangu unakata. Ila leo una shida umekuja mwenyewe nyumbani, si ndio? Kumbe mimi sina hela. Hiyo ulikuwa nayo ndio hiyo hiyo tu.
Hata kama bwana Msegule, acha masiala bwana, acha masiala na kazi za watu. Hata kama ndio useme umenizoea sana, lakini sio kwa staili hii bwana. 5,000 wakati nilichokifanya kule mimi nimehangaika hangaika, nimegalagala, nimebiduka kila aina ya sarakasi, alafu nipe 5,000. Wenzao wanatoa mpaka laki. Kwa unanipaje 5,000 mimi 5,000 jamani, hata kama huwa unanisaidiaga.
Dada, acha hizo mambo. Hivi huoni kwamba unajizalilisha kwenye majumba ya watu tena nje? Dada, jipunguze mwenzangu. Yaani tukiwa nyumbani kutwa unanisema haya, sasa hivi upo kibarazani kwa watu unaanza tio Msegule unanipa 5,000, wenzio wengine wote wananipaga hela nzuri. Haya, ungekuwa una hela nzuri wewe unapewaga hela nzuri, si ungekuwa umejenga nyumba, watoto wanasema sisi tunaishi maisha mazuri.
Dada, unajizalilisha.
Wewe, funga hilo bakuli lako chafu nyoko wewe. Kwanza aliyekuleta hapa ni nani? Uliitwa hapa. Kama sio mbea kitu gani mtoto wa kike una hata haya wewe? Eh? Kwanza kwa nini unanifuata nyuma nyuma? Unataka nikunyonyeshe au? Naomba tusiingiliane kwenye harakati, sawa? Niko na mishe zangu na wewe fanya mishe zako. Tena ukome na ukomae. Mshenzi mmoja wewe.
Sawa dada, 5,000 naomba nisamehe.
Hapo mshenzi kumbe wewe.
Hizi familia za Uswahilini? Hapana bwana. Ama kweli huku ndo kwetu.
Sasa mdogo nakusikiliza. Kwa hiyo unaweza kuzungumza.
Kaka, mimi kukutafuta hapa ni kuhusiana na swala la brother Dani. Unajua kaka Dani alimleta mwanamke nyumbani kumtambulisha, ila tabia za yule mwanamke hazikumfurahisha mama. Mama akachukua jukumu la kumfukuza yule mwanamke. Toka yule mwanamke afukuzwe, kaka Dani naona hatumuelewi pale nyumbani. Yeye akija nyumbani ni salamu na kupita, yani hana mazoea yoyote na sisi. Ndio maana nimekutafuta ili nikuulize, unajua chochote kuhusiana na kaka Dani na huyo mwanamke?
Kwanza niwape pole kabisa, cha kwanza niwape pole. Na hili jambo mimi niliamini ipo siku itakuja kutokea kwa sababu lilikuwa lipo njiani nakuja. Lakini pia vile vile mimi sina nguvu yoyote ya kuzungumza na Dani au kuongea kitu chochote kile kuhusu Dani na yule mwanamke kwa sababu sina mamlaka hayo. Japo leo kuzungumza na Dani kuhusu huyo mwanamke, na kauli za Dani zilinyima amani kabisa. Kwa sababu aliweza kutamka kwamba kuanzia hiyo siku nilizungumza naye hahitaji mazoea yote na mimi Dani. Kwa sababu tu yule mwanamke anayesema kwamba sio anampenda, si mwanamke si nini hivyo yani. Kwa hiyo mimi siwezi kuliingia hilo jambo. Nyie kama familia mnaweza mkalimaliza wenyewe, mkazungumza na Dani na yule mwanamke, kama mtamulizia au msipolizia ni nyie wenyewe, lakini mimi siwezi kuzungumza jambo lote kuhusu Dani.
Huku kwetu ni mwendo wa majanga.
Shenzi wewe. Unaona jizoea sana huyu.
Nyie kuna nini? Mbona nampiga kuna nini?
Wewe leo mpaka nikuonyeshe kazi mshenzi wewe.
Kumetokea nini?
Niache mama, niache.
Aisha, kumetokea shida nini?
Niache.
Moli, hebu niambieni kuna tatizo gani?
Mama, naomba ongea vizuri na huyo mwanao Mori. Nitamchafua chafua nimharibu hiyo sura yake ambayo anajiona yeye ni mzuri. Analetea dharau za kimbuzi mbuzi hapa. Fala nini?
Mori, nini shida? Mbona mnanichanganya jamani? Kumetokea tatizo gani?
Mama nisikilize mimi nikwambie. Yaani mimi hapa nilikuwa napita huko mtaani. Wakati napita huko mtaani nikakutana naye analalamika kuhusu kupewa 5,000. Nikamwambia dada, si uache hiyo kazi kama unalalamika kupewa 5,000, acha basi. Basi ndo akakasirika.
Mama, unamsikia mwanao? Unamsikia Mori ni maneno yake ya shombo eh?
Na we Moli, naacha kumjibu dadako maneno ya shombo namna hiyo na nyodo. Nini tatizo?
Mama, unamuona? Unamsikia? Unamsikia maneno yake Mori? Unajua mama mwanao ana nyodo sana huyo. Si unamwona eh? Anajisaulisha kabisa kwamba mimi ndo ninawafanya nyinyi mnanilepeana na kuingia chooni kila dakika. Sipendi dharau.
Sasa mama, mimi si nimeongea ukweli jamani kuhusu yeye kulalamika kwa nyumba ya watu kupewa 5,000. Ah dada, yaani wewe kama hutaki tuongee ukweli, mimi ndo nimeshaongea na najua ukweli unakuuma. Ndio maana upo hivyo.
Wewe mshenzi wewe. Mama niache. Mama niache.
Mori.
Naelewa, ila kaka wewe msaidie, maana wewe ni upo naye muda wote na rafiki ni bora kuliko ndugu. Kwa hiyo nahitaji sana msaada wako kakaangu, zungumza naye, nadhani atakuelewa.
Mdogo wangu, vitu vingi huvifahamu, ila sitaki kuzungumza sana juu ya hilo jambo kwa sababu umeniomba. Mimi nitajaribu kuzungumza na Dani kwa mara nyingine tena, mimi kama rafiki yake. Kama akinielewa sawa, asiponielewa pia vile vile nakaa pembeni kama alivyosema mwenyewe.
Basi sawa kaka, nashukuru sana, ila mimi kwa upande wangu ndio nilikuwa nikutakie siku njema.
Karibu.
Asante.
Dani, Dani, Dani. Haya ni mapenzi ama kuna kitu wamepewa ujamaa?
Lakini hata kama ni mapenzi, mbona ni mtu ambaye amekuwa kama chizi kabisa ya mwanamke ambaye hata adeserve chochote kile kwa yule mwanaume jamani. Nini nifanye juu ya ndugu yangu huyu? Acha inyeshe tuone tunapokuja ni wapi.
Vijana wanataka kwenda na kiki. Huku ndio kwetu, kwetu hakuna mambo mazuri. Huku ndio kwetu, utapotea ukiwa kiburi. Huku ndio kwetu, utafanywa kitu kibaya. Chetu watu wana roho mbaya. Kwetu, roho mbaya kwetu, uchawi kwetu, wizi kwetu, uongo kwetu, mapenzi ya kushea kwetu, kila usilolipenda utalikuta kwetu. Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula wa ma kwetu hakupoi, kwetu msela. Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda. Huyo taenda kwa mganga ili huyu akose pesa, yule hadarani tawanga, ili wewe ukose amani. Watoto wadogo nao wana tabia mbaya, vijana kwa wazee, maisha ya ufula wa ma kwetu hakupoi, kwetu msela paboi, usije kizembe kwetu kizubaa utoboi. Kwetu, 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 uje wewe akili utazikuta kwetu, kwetu, ukija kufuatilia mambo ya watu utajuta. Huku ndio kwetu, kwetu kuna mambo mazuri. Huku ndio kwetu, utapotea ukiwa kiburi. Huku ndio kwetu, utafanywa kitu kibaya. Chetu watu wana roho mbaya kwetu, roho mbaya kwetu, uchawi kwetu, wizi kwetu, uongo kwetu, mapenzi ya kushea kwetu, kila usilolipenda utalikuta kwetu. Ukitaka kuwa kwetu wejiandaa na majanga, maana watu wa huku kwetu wivu umewatanda.